Hujambo mwanafunzi wa fasihi ya Kiswahili, karibu tena kwenye kipindi cha leo cha Tukikuze Kiswahili, ambapo tunaenda moja kwa moja kuchambua riwaya ya Nguu za Jadi ambayo imeandikwa naye Profesa Clara Momanyi. Kwa sasa tunachambua maudhui ya utamaduni kama yanavyojitokeza kwenye riwaya hii. Utamaduni ni jinsi ambavyo binadamu anakabili maisha katika mazingira yake. Huweza kujumuisha imani, maadili, sheria na desturi ambazo huzingatiwa na jamii fulani. Utamaduni umeweza kujitokeza kwa njia pana katika riwaya hii. Kwanza, mwanamke hapaswi kusimama mbele ya umati na kuhutubia. Tunajuzwa kuwa Mangwasha hangeweza kuhutubia umati uliokuwa pale nje ya kanisa wakati ambapo aliona kuwa ni bora aweze kuwahutubia na kuwajulisha yaliyekuwepo, kwa sababu alikuwa amefungwa na minyororo ya kitamaduni. Katika ukurasa wa 11, mwandishi anatujuza kuwa alielewa fika kwamba minyororo ya kitamaduni iliyokuwepo haigemkubali yeye kuhutubia umati na kuambia kuhusu majungu wanayopikwa na Chifu Mshabaha. Ni kinyume cha mila na desturi kwa mwanamke kumfuata mumewe katika maeneo ya starehe na anasa. Mangwasha anapomtaka Mbungulu ampeleke akamtoe Mrima katika maeneo yake ya starehe, Mbungulu anamwambia kuwa wajua mila hairuhusu mke kumfuata mumewe kwenye starehe zake, ukurasa wa 32. Kulingana na utamaduni, mwanamke anapaswa kuchaguliwa mume wa kumwoa. Chifu Mshabaha anamtaka Mangwasha aoleke na rafiki yake Sagilu, ila Mangwasha anakataa. Jambo hili linamfanya Chifu Mshabaha kumtukana Mangwasha. Anamwambia Mangwasha aweze kuondoka mbele yake na aweze kwenda, kwani Waketwa ni watu wasio na akili hata ya kuchagua wachumba. Ndiyo maana daima wanabaki nyuma kama makoti. Kulingana na mila na desturi, ama kulingana na mila na utamaduni, mtu akitenda maovu alihitaji utakaso. Jambo hili linampasa Sagilu kwenda Munyuni kutakaswa baada ya kuhusiana na Cheiya, mpenzi wa mwanawe. Kulingana na utamaduni, mwanamke wa kawaida haruhusiwi kuongea na watu wenye vyeo na mamlaka. Hali hii inamnyima Mangwasha nafasi ya kufisha uhasama baina ya jamii ya Wakule na Waketwa. Katika ukurasa wa 8, mwandishi anatujuza kuwa wakati mmoja Mangwasha alitaka kukutana na Mtemile Sulia. Alipomtajia mumewe hili, huyu alidhani mkewe karukwa na akili. Alishangaa ujasiri huo aliutoa wapi. Akamkanya asiruhusu wazo kama hilo akilini mwake. Mangwasha alielewa akaliondoa wazo hilo katika fikra zake. Yeye alikuwa mhazili tu aliajiriwa katika afisi ya Chifu Mshabaha, si lolote si chochote mbele ya chifu huyo aliyetoka katika jamii ya Wakule. Utamaduni unampa mwanaume uhuru wa kuoa wanawake wengi. Mrima anamwambia mkewe Mangwasha kuwa anaweza kuoa wakati wowote na idadi yoyote ya wanawake. Katika ukurasa wa 41, Mrima anamwambia Mangwasha, sina mke mwingine, lakini hunizuii kuoa mwingine. Mimi ni mwanaume, ninaweza kuoa wakati wowote na idadi yoyote ya wanawake. Shida iko wapi?
Utamaduni haumruhusu mwanamke kumuuliza mumewe aendako na atokako. Kulingana na Mrima, wanawake wa kisasa wanavunja kila mwiko uliowekwa na wazee wa jadi. Katika ukurasa wa 40, Mangwasha anamwambia Mrima, ninaomba kujua jana ulikuwa wapi hadi kunijia alfajiri. Naye Mrima anamjibu, koma, koma hapo. Tangu lini mke amuulize mumewe kule aendako au atokako? Hivyo ndivyo ulivyofunzwa na mamako? Ama kweli, wanawake wa kisasa wanavunja kila mwiko uliowekwa na wazee. Utamaduni unamuumba mwanaume kuwa mwanamke hawezi kumpiku kwa lolote. Mrima anasema shingo haiwezi kupita kichwa. Hayo tunayapata katika ukurasa wa 40. Mrima anamwambia Mangwasha, ushasikia hata siku moja ngamia kamea pembe samani? Ushasikia hata siku moja ngamia kamea pembe au shingo ikapita kichwa? Utamaduni unamdunisha mwanamke kwa kueleza kuwa nafasi yake ni kuolewa, kuzaa na kutumikia jamii yake bila kuuliza maswali. Katika ukurasa wa 41, Mrima anasema mwanamke akishaolewa basi yake yamekwisha hapo, azae na kuitumikia jamaa yake bila kuuliza uliza maswali. Mrima anamwambia Mangwasha hayo. Utamaduni pia haumruhusu mwanamume kutunzwa na mkewe kama mgonjwa. Mrima anakataa kwenda nyumbani kwake kwa kususia kutunzwa na mkewe kwa sababu ni kinyume na mikakati ya utamaduni na mila zao. Mrima katika ukurasa wa 101 anasema siwezi kuvunja mila kwenda kutunzwa kama mtoto. Hamoni sina kazi, sina chochote, nitawapa nini watoto wangu? Na pale ukurasa wa 100 anasema hamoni kwamba mila hairuhusu mie nikatunzwe na mke kama mgonjwa? Au mmesahau mikatale ya utamaduni kwa sababu mnaishi mjini? Kulingana na utamaduni, mwanamke akikosa mtoto anafaa kupewa talaka. Tuna mfano wa Nazia. Nazia kwa kuhofia talaka anamtafuta mtoto nje ya ndoa. Nazia anashirikiana mapenzi na Mhindi mmoja na kumzalia mtoto Mdando kutokana na hofu ya kutalikiwa. Pia anashirikiana mapenzi na Sagilu na kumpata Ngoswe. Haya yanajitokeza katika ukurasa wa 160. Tuongeze mifano zaidi kuhusu utamaduni kama unavyokuzwa katika riwaya ya Nguu za Jadi.